وليحذر المسلم من أن يدخل رمضان بلا هدف فيخرج منه بلا فائدة. كن على حذر من أن تدخل رمضان بلا هدف حتى لا تخرج منه بلا مكسب ولا ربح ولا فائدة. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ومن أدرك رمضان فخرج منه ولم يغفر له فأبعده الله، قل آمين. فقال جبريل عليه السلام: آمين. من أدرك رمضان وهو باب عظيم من أبواب العفو والغفران، ومع ذلك خرج منه كما دخل، لم يغفر له، لأنه شهر رمضان هو أعظم الشهور بالنسبة للمسلم، ولكنه أثقل الشهور على المنافق والعياذ بالله. كما أن صلاة العشاء وصلاة الفجر أثقل الصلاة على المنافق، كذلك في الشهور شهر رمضان أثقل الشهور على المنافق، وذلك لما يحرم فيه من شهواته وملذاته. أما المسلم فإنه يعتد برمضان اعتدادا عظيما، إذ يعتبره الفرصة الكبرى التي إذا منحت إياها فقد منحك الله عز وجل فرصة عظيمة للعفو والمغفرة ومحو الخطايا والذنوب. فاحذر، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد دعا ودعاؤه مستجاب، وأمن على دعائه جبريل عليه السلام على من أدرك رمضان فدخل وخرج من غير أن يحصل العفو والغفران. احذر من هذا الأمر، احذر من تضييع الوقت في رمضان، احذر من السهر طوال الليل في رمضان في غير ما فائدة، واحذر من النوم طوال النهار في رمضان، واحذر من مشاهدة المسلسلات والأفلام وسماع الأغنيات. كل هذه تضيع عليك الثواب الذي تبنيه تهدمه بيدك. فكن على حذر حتى لا يضيع عليك الشهر، ولا تقع هذه الدعوة منك بمكان. سلمنا الله وإياكم والمسلمين أجمعين.
Naam, naendelea kutuambia kuwa kila Muislamu achukue tahadhari na mwezi wa Ramadhani unaokuja. Tahadhari yenyewe asije akafikwa na Ramadhani alafu Ramadhani ikaondoka kamwacha kama ilivyomkuta. Ni maana ulikuwa na madhambi kabla Ramadhani na Ramadhani ikaingia ikapita ikakuacha uko na madhambi vile vile. Hili ni kosa kubwa ambalo Muislamu hatotumia fursa ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kubwa kutahadharisha pale aliposema man adraka Ramadhan, mwenye kufikwa na Ramadhan walam yughfar lahu, hakusamehewa madhambi yake na Ramadhani mpaka Ramadhani ikaisha, huyo ajue abadahu Allahu min rahmatihi, Mungu kamfukuza, kamtoa, kakuweka mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua kuweka kwako mbali na rehema za Mwenyezi Mungu ni ile kupitwa na Ramadhani hujasamehewa madhambi yako, kwa sababu Ramadhani katika neema iliyokuwa kubwa na ndio neema iliyokuwa pana na ndio neema iliyokuwa bora ya watu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio mwezi ambao ni mzito na ni mgumu mno kwa wanafiki. Ukitaka kuwajua nafiki, angalia mwezi wa Ramadhani. Kama ilivyokuwa swala ngumu kwa wanafiki ni swala ya Isha na alfajiri. Taka kumwona mtu ana dalili na chembechembe za kuwa mnafiki ni kule kuchelewa kuja kushindwa kuja kuswali swala ya jamaa Isha na alfajiri. Kila siku ni anudhuru tu, hawezi kuswali jamaa swala ya Isha wala swala ya alfajiri. Huyu mtu ana dalili kuwa ni mnafiki. Ndivyo ilivyo na swala na funga Ramadhani, watu wengi wanaishindwa. Ukitaka kujua kwa huyu ni mnafiki na kushindwa kwake kutekeleza ibada ya mwezi wa Ramadhani, funga inamshinda huyo, Ana matatizo na ana dalili zote za kuwa ni mnafiki. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuwe na tahadhari ndani ya Ramadhani, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba na akashtakiwa kwa Mwenyezi Mungu, na Jibril ndiye aliyemletea habari hizo, na Jibril akamwambia sema amina, Mtume akasema amina, maana kubali Mwenyezi Mungu hayo ya kuwa ndio hivyo, atakayefika na Ramadhani afu Ramadhani ikapita hajasamehewa dhambi zake, ajue kafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, amewekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, ametengwa na rehema za Mwenyezi Mungu, si miongoni mwa kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Hasara iliyoje! Umekaa njaa mwezi mzima, umekaa njaa wakati wote, halafu ndio kuambiwa huna somo, huna kitu na upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tahadhari nyingine tuchukue, tujiepushe kuchezea muda ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtu amekaa toka asubuhi na msalsali tu, yani ile maigizo tu, michezo tu, unaisha huu unakuja huu, unaisha huu unakuja huu, alafu mchana kutwa mtu unalala tu, huna habari. Usiku unaenda kucheza kamari, unaweza kucheza karata, unaweza kucheza sijui bao, unaweza kucheza sijui nini, mchana kutwa unalala, alafu usiku ndio ukaa kwenye bao, ndio ukaa kwenye kamari, kwenye karata, kucheza kwenye nini usiku ambao utakiwa muda ujikurubishe, lakini unaopoteza, unaotupa. Hakika utakuwa unapata hasara, mchana unapata hasara, usiku unapata hasara. Hivyo tuchukue tahadhari, tuwe na tahadhari, tusije tukaharibikiwa na Ramadhani yetu na funga yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
ومن أعظم الأعمال التي يقدمها الإنسان بين يدي دخوله لرمضان التوبة إلى الله عز وجل. التوبة إلى الله عز وجل. قال سبحانه وتعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. فأمر الله عز وجل المؤمنين جميعا أمرا عاما بالتوبة، وعلق الله سبحانه وتعالى الفلاح على هذه التوبة، لعلكم تفلحون. فلا فلاح ولا فوز ولا نجاح بغير التوبة. والعلماء مجمعون على أن التخلية قبل التحلية، قبل أن تزرع شجرة للورد عليك أن تطهر الأرض من أشجار الشوك. والذنوب والمعاصي هي الأشواك التي تحول بين القلب وبين الوصول إلى الله عز وجل. التخلية يعني التطهير من الذنوب وتنقية القلوب من المعاصي وما يغضب على الأعمال الصالحة. فلا بد أن يقدم الإنسان بين يدي رمضان التوبة إلى الله عز وجل. وقد قال القائل: توضأ بماء التوبة اليوم نادما به ترق أبواب الجنان الثمانية. توضأ بماء التوبة اليوم نادما به ترق أبواب الجنان الثمانية. التوبة إلى الله عز وجل أساس الفلاح والفوز والنجاح، ولن يوفق للصيام والقيام واغتنام العمر والوقت في رمضان إلا من دخل رمضان تائبا منيبا إلى ربه سبحانه وتعالى، مقبلا عليه بقلبه وجوارحه. والتوبة لها شروط وأركان لكي تتحقق. فمن شروط التوبة الإقلاع عن الذنب والندم على فعله والعزم على عدم العودة إليه. الإقلاع عن الذنب، لا يكفي أن يقول الإنسان بلسانه أستغفر الله أستغفر الله، فالكلام لا ينظف الثوب إذا كان متسخا، وكذلك الاستغفار باللسان لا ينظف القلب إذا كان متسخا. لا بد من الإقلاع عن الذنب. وأما قول الإنسان أستغفر الله وهو مقيم على العصيان فكأنه استهزاء. الإقلاع عن الذنب والندم على فعله، والنبي صلى الله عليه وآله وسلم بين أهمية الندم على فعل الذنب فقال: الندم توبة، الندم توبة، يعني الركن الأعظم في التوبة الندم. إذا كان الإنسان لا يشعر بالندم ولا يحس بالألم لفعل الذنب فكيف يتوب عن الذنب؟ الندم على فعل الذنب والعزم على عدم العودة إليه، أن يعزم الإنسان عزما أكيدا على عدم الرجوع. أما الإنسان الذي ينوي أن يترك الذنوب في رمضان ويرجع إليها بعد رمضان فهذا تعظيم للشعيرة، لا شك أن هذا تعظيم لشعائر الله، ولكن ليست هذه توبة. من شروط التوبة العزم على عدم العود إلى الذنب. فإذا كان الإنسان تاركا للصلاة فينبغي عليه أن يعزم على الصلاة وعدم تركها أبدا. إذا كان الإنسان قاطعا للأرحام ينبغي عليه أن يصل الأرحام ويعزم على عدم قطعها بعد ذلك أبدا. وهكذا أي ذنب يرتكبه لابد أن يعزم على عدم العودة إليه. وشرط آخر، إذا كان الذنب متعلقا بالعباد لابد من رد المظالم إلى أصحابها، لابد من تأدية الحقوق إلى أصحابها.
Naam, miongoni mwa masharti yanayoweza kufanya ibada yako kubalike na kutengeneza maazimio kuwa bora zaidi ni kuazimia kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa na tauba. Kwani Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Kwa tauba ni moja ya jambo linalokuwezesha kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tauba ina masharti yake ambayo ukiyatekeleza hayo masharti ndipo utakuwa umekubaliwa tauba yake. Kwanza kabisa ni kujivua kwenye maasi ambayo unayatenda, kuyaacha madhambi ambayo watenda, uweke nia kuwa mimi kuanzia leo hii dhambi sitaki tena. Hata kama utatenda dhambi, lakini nia yako ulikuwa umeazimia kuwa sitotenda dhambi, sababu ni binadamu, hauna ile kamalia ya Mwenyezi Mungu, lakini siwe dhambi ndio kawaida yako, unafanya unafurahia, unafanya unafurahia, la. Alafu jambo la pili, anadamu, kujuta kwa yale madhambi uliyotenda, ujute kwa nini nimetenda haya mimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anadamu tauba, kujuta ni kutubia. Unapojuta kwenye ndani ya moyo, uchungu ndani ya moyo, ndiyo utakuwa umetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kujuta kwenye ulimi alafu ndani ya moyo hakuna majuto. Ndio msemaji akasema kuwa nguo haioshwi kwa maneno, haifuliwi kwa maneno matupu. Vile vile dhambi hazifutiki kwa kusema astaghfirullah kwenye ulimi, ili hali moyo haujuti wala hautubii wala haujarejea. Tamka kwa ulimi, lakini ndani ya moyo iwe ndiko mahali yake ilikuwa kubwa kabisa, na ulimi tu uthibitishe kuwa moyo uko hivi, lakini sio unaongea kwenye mdomo afu kwenye ulimi tofauti. Fahamu kuwa maneno hayatakatishi nguo. Sasa mimi naenda kufua bwana, nataka nikafue, alafu hufui, nguo yako haitotakata ila mpaka uifue. Na kadhalika dhambi haziwezi kufika sema astaghfirullah ndani ya kwenye ulimi, lakini ndani ya moyo hujaweka azma ya kutubia na hujaweka azma ya kuacha dhambi na haujajuta kwa nini umetenda dhambi. Lazima uweke haya mambo matatu: ujute, azma ya kutubia na azma ya kutokurudi tena katika madhambi. Hapo ndipo utakuwa umetakasa moyo wako na ulimi wako, kwani haitoshi sema astaghfirullah kwa mdomoni hajakuwa moyo umeghafilika, wala ukumbuke sema astaghfirullah kwa dhambi gani. Unaposema astaghfirullah umekumbuka kuna dhambi nilitenda, Kuna kosa nilifanya, kuna hivi, nataka istighfari Mwenyezi Mungu, hasa lile mimi nilikosea, ni binadamu nimelikosea, nakiri Mwenyezi Mungu nisamehe. Moyo wako usikitike, moyo wako ujune, kaa peke yako, jiulize, jiangalie namna gani umemkosea Mwenyezi Mungu na bado Mwenyezi Mungu kakustiri. Ilikuwa Mwenyezi Mungu anaweza kukudhalilisha na kukufedhehesha kwa unatenda dhambi, kila mtu akakuona, lakini Mungu akustiri, hukuweza kuonekana mpaka kumaliza dhambi zako na ukatoka kuna anayekuona. Basi na vile vile lia peke yako na Mwenyezi Mungu, jihudi peke yako na Mwenyezi Mungu, usitake hata mtu akuone, lia, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, azimia na urejee na ujue kuwa natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani fahamu madhambi yako unayotenda ni sawa na miiba inayokuchoma katika mwili wako. Miiba ikikuchoma inakupa maumivu katika mwili wako, waumia. Ndivyo ilivyo madhambi yakiwa kwenye mwili wako yanakuachia maumivu, yanakupa maumivu ambayo maumivu yake ni makali kushinda hiyo maumivu ya miiba ndani ya mwili wako, yatakuja kukutesa. Ili uweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Basi na sharti la nne katika tauba, kama kile ulichokuwa umeidhambi uliyotenda ilikuwa kati yako na mja wa Mwenyezi Mungu, ni kukirejesha. Ima ulichukua cha mtu umrejeshe mtu chake, ima ulimvunjia haki zake ukamtake msamaha, ukamwombe radhi kwa yale uliyokuwa umemkosea. Basi haya makiyafanya manne haya tena kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu, basi utakuwa umesamehewa. Na usiwe ni mwenye kudumu hali ya kuwa huswali, hufanyi ibada zozote, wewe uko unasema mimi nataka istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Swala ya dhuhuri imekupita wala huna wasiwasi, sema astaghfirullah astaghfirullah, wakati dhuhuri hujaswali. La asri imekupita, magharibi imekupita, astaghfirullah astaghfirullah. Hiyo istighfar inakuwa haina faida na wewe. Fanya istighfari hali ya kweli unamuudhi Mwenyezi Mungu, umejiepusha na anayemridhisha Mwenyezi Mungu umeshikamana nayo, na ujute kwa Mwenyezi Mungu yale uliyokuwa umemkosea. Hiyo ndio inakuwa istighfari ambayo inatakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، فهذا أمر من الله عز وجل للمؤمنين بالتوبة، وأن تكون هذه التوبة توبة نصوحا. قال بعض العلماء: التوبة النصوح هي التي تنصح صاحبها بعدم العودة إلى الذنب. وقال بعض العلماء: التوبة النصوح هي التوبة الخالصة. النصح معناه التصفية والتنقية، عسل ناصح يعني مصفى، فتوبة النصوح يعني مصفاة من الشوائب، توبة خالصة لله سبحانه وتعالى. لأن الإنسان ممكن يتوب لا لله ولكن لأمور أخرى. هناك واحد يترك شرب المخدرات والمسكرات لأن الطبيب حذره إذا شربها سيموت، فهو تركها ليحافظ على صحته وحياته فقط، هذه ليست توبة. وهناك واحد يموت يتوب لأنه عجز عن فعل الذنب، جهز نفسه واستعد وهيأ نفسه، ثم جاء أمر خارج عن إرادته فعطله، فهذه توبة العاجز ليست توبة، لأنه لو استطاع لفعل. وهناك واحد يتوب ليحافظ على وجاهته وهيئته أمام الناس، هذه توبة للجاه وليست توبة لله. هذا قول توبة نصوحا يعني توبة خالصة لله، عندي قدرة على الفعل وعندي رغبة في الفعل وعندي كل الإمكانيات التي تمكنني من الفعل، ولكني سأترك فعله لله سبحانه وتعالى. هذه التوبة النصوح. وقال بعض العلماء: التوبة النصوح أن لا يعود الإنسان إلى الذنب حتى يعود اللبن إلى الضرع. ومعلوم أن اللبن لن يعود إلى الضرع، فمعناه أنه لا يعود إلى الذنب. طيب، لو أن الإنسان تاب وفي نيته وعزيمته أنه لا يرجع ولكن رجع، هل يكون بذلك ذلك قد نقض التوبة أو تكون توبته الأولى غير مقبولة؟ لا، ما دامت التوبة وقعت مستوفية لشروطها فهي مقبولة. فإذا وقع بعدها في ذنب، وهذه طبيعة الإنسان، الضعف البشري والجهل والفقر والظلم، هذه طبائع في الإنسان، فإذا وقع بعد ذلك في الذنب مرة أخرى عليه أن يتوب توبة أخرى مستوفية أيضا لشروطها. وعلى هذا يخرج الحديث الذي ورد أن رجلا أذنب ذنبا فقال: يا رب أذنبت ذنبا فاغفر لي، يعني تاب توبة نصوحا. فقال الله عز وجل لملائكته: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب، فغفر الله عز وجل له هذا الذنب. ثم عاد فأذنب ذنبا فقال: يا رب أذنبت ذنبا فاغفر لي، فقال الله عز وجل: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب، فتاب الله عز وجل عليه. في المرة الثالثة عاد الإنسان بعدما تاب توبة نصوحا، ضعف، وهي طبيعة الإنسان، فأذنب ثم تاب واستغفر، قال: يا رب أذنبت ذنبا فاغفر لي، قال الله عز وجل: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب، أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت له، فليعمل عبدي ما شاء. ليس معناه أن الإنسان يذنب ما يشاء أو يتجرأ على المعاصي، ليست دعوة إلى المعاصي، ولكن هذا إنسان ثبت بالدليل والبرهان أنه تواب، يعني كلما أذنب كلما تاب، والله عز وجل من أسمائه أيضا التواب، كلما تاب إليه العبد تاب عليه. فما دام الإنسان إذا وقع في الذنب يتوب توبة نصوحا فسيغفر الله عز وجل له، وسيمحو الله عز وجل عنه الذنب كأنه لم يكن، لأن التائب من الذنب كمن لا ذنب له.
Naam, aendelea kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum ayukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Enyi mlioamini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli, sio tauba ya uongo uongo. Tauba wewe mwenyewe unaongea na nafsi yako kwa mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu. Tauba ambayo wewe mwenyewe unaongea na nafsi yako kwa usiku huu au mchana huu, muda huu niko peke yangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesimama katika mahakama ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ninachotaraji kwenye mahakama hii ila kusamehewa na Mwenyezi Mungu basi, hakuna kingine. Mkifanya hivyo basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni madhambi zenu na atakuingizeni katika pepo yake ipitayo chini yake mito ya mifereji yenye mito na maji na kadhalika. Akasema wanachuoni wakasema taubatan nasuha maana yake ni kuazimia mja kutokurudi katika dhambi baada ya kutubia, kutokutenda dhambi tena, ndio taubatan nasuha. Mimi nafanya tauba hii sitotenda tena dhambi. Asema hivyo ndivyo mwanadamu atakiwa aishi, kuwa mimi sitotenda dhambi, lakini hilo kwa kuwa ni pamoja na kuwa haliwezekaniki, lakini we nafsi yake azimie kuwa sitotenda dhambi, kwa sababu hakuna mwenye ukamilifu kuepukana na dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ishi katika akili yako na katika nafsi yako ukiwa mimi sitotenda dhambi, hata ikitokea ukitenda dhambi utubie tena. Wanachuoni wengine wasema taubatan nasuha ni kudumu katika ibada, kudumu katika ibada ambazo zitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo mtu takiwa unapoishi uelewe kuwa Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina njia wala sina sehemu isipokuwa nitarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo nitubie. Akasema mtu aweza akalia na Mwenyezi Mungu kweli wa kulia, na nafsi yeye mwenyewe anajua ni kweli mimi natubia, lakini baada ya muda kutoka nje imani, wakati anatubia imani ilipanda sana, lakini baada ya kutoka nje imani yake ikashuka, ikashindwa na nafsi yake, na nafsi yake akatoka kwenye dhambi, akaja akatubia tena, akarudi kwenye madhambi, akatubia tena, ikawa ndio kazi yake. Huyu hatakubaliwa. Akasema kama unatubia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kweli akutubia utakubaliwa, lakini kama unatubia kiuongo uongo ili tu Mungu aone kuwa natubia naye mimi nafanyaga toba, fanya istighfar, huo unakuwa ni uongo, si kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na hautosamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema mja alitenda dhambi akalia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisamehe, mimi nimekukosea Rabbi. Mwenyezi Mungu akisema kwa malaika, ametenda dhambi mja wangu na akajua kwa ana Mwenyezi Mungu ambapo atarejea kwake Mwenyezi Mungu, akatubia na mimi nimeshamsamehe. Na siku ya pili tena akatenda dhambi, akarudi kusema ya Rabbi, nimekukosea Mola wangu, nisamehe Mola wangu, mimi ni mkosaji kwa kweli. Akalia ukweli wa kulia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, ametenda dhambi mja wangu na akajua kuwa ana yeye Mola ambaye atarejea kwake yeye, ametubia na mimi nimemsamehe. Na mara ya tatu hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu akamwambia ametenda dhambi mja wangu na amejua kuwa ana Mola, ametubia kwa Mola wake ambao ndiko atarejea, na kuwekeni ushahidi nyinyi malaika wangu nyinyi kuwa mimi nimemsamehe huyo mja wangu. Kama itatokea siku ya Kiyama muona na muadhibu, mniulize, ulituambia umemsamehe, ndio ushahidi. Ulituambia umemsamehe, leo na muadhibu Mwenyezi Mungu. Ushahidukum anni qad ghafartu lahu, na kuwekeni ushahidi kwamba mimi hata nimeshamsamehe huyu dhambi zake mja wangu huyu. Kwa sababu gani? Yule alikuwa anatubia tauba ya kweli, alikuwa analia na Mwenyezi Mungu ukweli wa kulia, alikuwa anajua mimi nimetenda dhambi, ndio ukamilifu wangu kutenda dhambi, lakini sina budi, lazima nimwombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina njia nyingine zaidi ya kuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo akawa mwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipokuwa akitenda dhambi, na Mungu akawa anamsamehe. Basi na wewe ilimradi bado Mungu amekupa pumzi, watembea wapumua, tubia kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, tauba ambayo unaazimia kwa mimi baada ya kutubia hapa sitorudi tena kwenye madhambi, sitomuudhi tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako hali ya kuwa mwezi wa Ramadhani unakuja au uko ndani ya mwezi wa Ramadhani.
وقد وعد الله سبحانه وتعالى في هذه الآية بمغفرة الذنوب ودخول الجنة التي تجري من تحتها الأنهار، فقال: عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. وعسى من الله عز وجل محققة، تفيد التحقيق، يعني إذا تبتم توبة نصوحا سيكفر الله عز وجل عنكم بلا شك سيئاتكم، وسيدخلكم الله عز وجل بلا شك جنات تجري من تحتها الأنهار. وقد حدث هذا أو حدث مثال لهذا في زمان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقد جاء رجل أسلمي من أسلم يقال له ماعز، فقال: يا رسول الله، إني قد زنيت فطهرني. فأعرض عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى رددها 4 مرات. فلما شهد على نفسه 4 مرات قال النبي عليه الصلاة والسلام، أو سأله النبي عليه الصلاة والسلام: أبك جنون؟ قال: لا. قال: أشربت؟ فقام رجل من المسلمين فاستنكهه، يعني شم رائحة فمه، ربما شرب خمرا، ربما هو مخمور لا يدري ما يقول، لم يجد به أثر الخمر، فأمر به فرجم. وجلس الناس مختلفين في شأن ماعز، فقال بعضهم: قد فضح نفسه، ماذا عليه لو ستر نفسه؟ وقال بعضهم: وهل وجد أفضل من أن جاد بنفسه؟ يعني تاب توبة عظيمة وله منزلة عظيمة لأنه جاد بنفسه. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: استغفروا لماعز. فقالوا: غفر الله لماعز. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لقد تاب توبة لو قسمت على أمة لوسعتهم. وفي رواية قال عليه الصلاة والسلام: لقد رأيته يغتسل في أنهار الجنة. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. نموذج حي رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم بعينيه، وأطلعه الله عز وجل عليه، فأخبر به أمته أن من تاب يدخل يكفر الله عز وجل عنه ذنبه ويدخله الله عز وجل جنات تجري من تحتها الأنهار. وجاءت الغامدية، المرأة التي فعلت معه، قالت: يا رسول الله، لعلك تردني كما رددت ماعزا. ثم شهدت على نفسها أنها حبلى من الزنا. قال عليه الصلاة والسلام: إما لا فاذهبي حتى تضعي. فذهبت، فلما وضعت حملها جاءت إليه، لأنه ليس لهذا الجنين ذنب، إذا رجمت تموت ويموت معها وليس له جناية. فلما وضعت جنينها جاءت قالت: ها أنا يا رسول الله قد وضعته. قال: فاذهبي حتى ترضعيه. فذهبت حتى فطمته، وجاءت به في يده كسرة خبز، قالت: ها هو يا رسول الله أكل الطعام. فأمر أن تدفعه إلى واحد من المسلمين، وأمر بها فرجمت. ثم قال صلى الله عليه وآله وسلم: لقد تابت توبة لو تابها صاحب مكس لتاب الله عز وجل عليه. والمكس أو صاحب المكس العشار الخائن الذي يفرض على الناس أو يقتطع من أموال الناس ضرائب ظلما وعدوانا على التجار وعلى أصحاب الأملاك، له عذاب شديد عند الله سبحانه وتعالى. ومع ذلك تابت هذه المرأة رضي الله عنها توبة نصوحة، فكفر الله عز وجل عنها خطاياها ومحى عنها هذا الذنب الذي ارتكبته.
Naam, endelea kutuambia Mwenyezi Mungu asema asa rabbukum ayukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema asa kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu ni hakika, ni kwamba hakika hapana shaka kama utatubia tauba ya kweli, Mwenyezi Mungu atakusameheni dhambi zenu na atakuingizeni katika pepo yake ipitayo chini yake mifereji yenye maji ambayo mtakunywa na kuoga na kadhalika, kama ilivyokuja kisa katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alienda mtu katika kabila la Aslami, alikuwa Maiz, sema ya Rasulullah, mimi nimezini, faqimu alayya hadi, tekelezea hukumu ya viboko, nataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha. Tumekwambia nenda kwanza kakae. Kenda kakaa, yule mtu akaja tena mara ya pili, kaja kakiri, mara ya tatu kakiri, mara ya nne. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wewe una umajinuni wewe? Sema hapana, sina umajinuni. Au umekunywa? Mtume akamuita mtu, hebu njoo, nusa katika mdomo wake, msikilize mdomo wake, natoka harufu ya pombe. Kwenda kanywa pombe, akili zimeharibika. Akasema hapana, hana harufu ya pombe ya Rasulullah. Akaambiwa una matatizo gani wewe? Akasema sina matatizo ya Rasulullah, ninakiri nimezini mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa kishakiri mara nne yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrisha apigwe mawe. Akapigwa mawe mpaka akafwa. Baada ya kufa, maswahaba akakaa makundi, wakakhtilafiana, kila mtu akawa anaongea la kwake na rai yake na mtazamo wake kuhusu bwana. Yuko ile sema la, Mungu alimstiri, angenyamaza akatubia kisirisiri, Mungu angemsamehe. Yuko sema la, sijui angefanya kadha, angefanya kadha. Kila mtu akawa anaongea kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akasema, mtakeni msamaha Maiz.
Wakamtakia msamaha Mwenyezi Mungu akasema Mungu amsamehe. Akasema huyu katubia tauba yake, laiti itagawanywa kwa watu wa mji mzima waliokuwa wametenda madhambi, mji mzima ikagawanywa tauba yake, wataenea watu watasamehewa madhambi yake na madhambi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametubu taubatan nasuha. Na Mtume sasa akaongezea akasema, laqad ra'aituhu, nimemuona mimi huyu bwana huyu anaogelea katika mito ya peponi. Baada ya kupigwa mawe, nimemuona mimi huyu akiogelea katika mito ya peponi. Ndio asa rabbukum yukaffir ankum sayi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Nimemuona anaogelea na kustarehe katika mito ya peponi kwa tauba yake iliyotubia. Hivyo tauba ya kweli inakufanya uingie katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio huyo tu, yule mwanamke aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiri, akasema ya Rasulullah, mimi nina ujauzito na hii mimba niliyobeba ni mimba ya zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wali wake wa jamaa zake, si kaka yake, si baba zake, akasema nenda kakaa naye vizuri huyu, usimnyanyapae mpaka akijifungua uniletee. Akaenda kakaa akajifungua, akaja na katoto, nishajifungua, ndio kwambia nenda kakaa naye umnyonyeshe. Kama unavyojua kunyonyesha miaka miwili, miaka miwili anamnyonyesha huyo mtoto. Mtoto kaacha kunyonya, akaja ameshikilia na mkate anakula. Ndipo Mtume sasa akamsha pigwe. Na hapa ni kuangalia namna gani uadilifu wa Kiislamu. Huyu mtoto hana dhambi yeye, aliyetenda dhambi ni mama yake na yule mwanaume. Laiti Mtume angeamrisha apigwe mawe, angepigwa mawe na mtoto angekufa, angekuwa amemuua mtu ambao hana dhambi. Huyu ana haki zake za ubinadamu, ana haki ya kuishi, afe kwa ile mipango anayotaka Mwenyezi Mungu, kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu afe, lakini usimuue kwa dhuluma, usimnyime haki zake zote. Leo hii yatokea mtu aambiwe bwana, mwanamke anamwambia naomba njoo niazimie, labda njoo muazimie mtoto wangu, asala ala sabili mithali, au nataka tumfanyie hakika mtoto wangu kamzaa kwa njia ya zinaa, wakataa kwenda kushiriki ile jambo kumfanyia hakika mtoto wa zinaa, simfanyii. La, hizo ni haki zake za Uislamu. Yule mtoto dhambi ya zinaa ni ya mama yake, mfanyie hakika, kamwadhinie, kamtaje jina zuri mtoto. Dhambi ya zinaa ni ya mama yake, huyu mtoto hana kosa ya kwenye zinaa na ana haki zote za Uislamu kama ilivyokuwa mtoto mwingine yote aliyokuwa nao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nenda kakae paka ujifungue. Tena akamwambia ndugu yake usimnyanyapae, akamwacha akajifungua. Tukaja akasema nenda kamnyonyeshe. Je, huyu mama angekufa hichi kipindi cha ujauzito kama anajifungua ingekuwaje? Au angekufa kipindi cha miaka miwili kunyonyesha mtoto ingekuwaje? Mtume hakuyaona haya, aliona yote, lakini alichunga haki za yule mtoto. Kama angekufa yule mama ingekuwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu na kuja kwake kutaka kutubia tayari ishakuwa tauba nasuha, sababu alikuja na nia ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanamke akapigwa mawe. Baada ya kuwa ameshamaliza, Mtume akasema jifunge, vaa nguo nzuri, vaa suruali, jifunge nguo vizuri, hata wakati unapigwa mawe usije ukafunika ukabakia uchi, wanaume wakakuona. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amechunga haki za binadamu. Akajifunga nguo yule mwanamke akaingia kwenye shimo akapigwa mawe mpaka akafa mle. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu tauba aliyotubia, hata wangekuwa wamepewa wale watu watenda madhambi makubwa makubwa wale, Mungu angewasamehe dhambi zao. Ingekuwa wamepewa wale watu kutenda madhambi makubwa, wenye kudhulumu, wenye kuua, wenye kufanya nini, wenye kufanya nini, wangepewa tauba hii wangesamehewa dhambi zao. Taubatan nasuha, tauba ya kweli inayotoka ndani ya nafsi yako, unaongea na nafsi yako na kukiri kwa mimi nimetenda dhambi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe.
نسأل الله جل جلاله وتقدست أسماؤه أن يبلغنا رمضان، وأن يوفقنا فيه للعمل الصالح، وأن يجعلنا فيه من الفائزين المقبولين. اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb, amin ya Rabb, amin ya Rabb, amin ya Rabb,
اللهم ردنا إليك مردا جميلا.
amin,
اللهم خذ بأيدينا إليك وأقبل بقلوبنا عليك.
amin, آمين. آمين.
اللهم سلمنا لرمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا.
آمين. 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 آمين.
اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، واحشرنا جميعا في زمرة النبي العدنان.
آمين. آمين. آمين يا رب.
اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا خطايانا، توفنا وأنت راض عنا، توفنا مع الأبرار.
آمين. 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 آمين يا رب. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.
سبحان ربك، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا